Msifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Mark Julius Kisagero, mseminari wa Visiga, kidato cha 4. Niko hapa mbele yenu kuelezea namna ya utengenezaji wa sabuni ya maji. Kwanza kabisa ningependa kuwatambulishia baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kutumika kwa ajili ya kutengenezea sabuni hiyo ya maji. Kwanza kuna SLES, yani inaitwa sodium lauryl ether sulfate. Sabuni hii, kifaa hiki kinatumika kutengenezea povu, yani kwenye sabuni ya maji kitu ambacho kinafanya povu liwepo ni kwa sababu ya hii SLES. Pia kifaa cha pili ni sulfonic acid. Pia hii sulfonic acid inatumika pia kutengenezea povu. Cha tatu ni soda ash. Soda ash kwa jina lingine inaitwa sodium carbonate. Soda ash hii inatumika sana sana kwenye sabuni ili kuondoa madoa katika nguo. Pia kuna chumvi. Chumvi hii inatumika kuongeza uzito katika sabuni. Pia kuna glycerin. Glycerin hii inatumika kung'arisha nguo. Pia kuna perfume ambayo inatumika kuweka harufu katika sabuni. Na pia kuna rangi ambayo inatumika kuweka rangi katika sabuni, yaani rangi husika, either inaweza kawa pinki, orange au blue. Sasa ifuatavyo ni namna ya kutengeneza sabuni ya maji. Kwanza, kama uko nyumbani, taangalia kwanza ni lita ngapi lazima utengeneze hiyo sabuni yako, lakini kwa hapa utafanya kwa hizi lita ndogo za kutengenezea sabuni. Kwanza utachukua SLES. SLES hii kama nilivyosema inatumika kutengenezea povu. Ukishaweka SLES unaikoroga, na muda wa kukoroga ni kuanzia dakika 5 hadi 10, lakini kwa hapa utatumia dakika 5 tu. Na kwenye ukorogaji wako lazima ukoroge upande mmoja, usichanganye upande ili sabuni isiweze kukatika. Baada ya kukoroga SLES hii kwa muda dakika 5, tunaongeza chumvi yetu. Kama nilivyosema, chumvi inatumika kuongeza uzito.
Baada ya kuweka chumvi yako, utakoroga tena kwa muda wa dakika 5 katika upande ule ule mpaka chumvi itakapoyeyuka. Ukiona chumvi haiyeyuki vizuri, pia unaweza kuongeza maji ili iweze kuyeyuka vizuri. Kama nilivyosema, unakoroga upande ule ule ambao ulikorogea mwanzo mpaka ile chumvi itakapoyeyuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mark Julius Kisagero, mseminari wa Visiga, kidato cha 4. Niko hapa mbele yenu kuwaeleza kwa namna fupi sana jinsi ya kutengeneza sabuni. Kabla ya yote, napenda kutambulishia vifaa ambavyo tutapenda kutumia kwa ajili ya kukoroga kwa dakika 5 hizo. Ushamaliza mpaka uhakikisha mpaka ile chumvi ambayo umeiweka imeyeyuka. Ushamaliza dakika 5 hizo, utachukua ndoo ya pili. Kwenye ndoo hii ya pili utachukua maji, utaongeza. Baada ya kuweka maji, utachukua soda ash ambayo nimesema hapo awali kwamba hii soda ash inatumika kwa ajili ya kuondoa madoa katika nguo. Na hii utakoroga kwa muda wa dakika 2 hadi 3. Uhakikishe ukoroge katika upande ule ule ili sabuni isiweze kukatika. Baada ya kuchanganya maji na soda ash na baada ya kukoroga kwa muda wa dakika 2 hadi 3, unachukua sulfonic acid ambayo hii nayo hapo awali kama nilivyosema kazi yake kuweka povu katika sabuni. Baada ya kuweka sulfonic acid, unakoroga kwa muda wa dakika 5.
Concentrated gas.
Baada ya kukoroga sulfonic acid, maji na soda ash kwa muda wa dakika 5, tunachukua ya kwanza tuliokoroga, solution ya kwanza tuliokoroga na ya pili, zote tunaziingiza katika bika kubwa.
Baada ya kuchanganya, utakoroga kwa muda wa dakika 2 hadi 3 ili mkorogo huu ukorogeke vizuri kupata sabuni. Baada ya mkorogo huu, utachukua glycerin. Glycerin hii kama hapo nilivyosema awali inatumika kung'arisha nguo. Baada ya hapo tutaweka perfume. Perfume ziko za aina mbalimbali. Kuna Spender, kuna Rose na zingine. Kazi ya hii perfume ni kuleta harufu katika sabuni. Baada ya hapo kuna rangi. Hii rangi inasaidia kuleta mvuto katika sabuni. Baada ya hapo tutakoroga mpaka hii rangi itakapokolea katika sabuni yetu. Baada ya hapo, ukiona kwamba sabuni yako ni laini sana, unaruhusiwa kuongeza maji ili kuweka uzito. Baada ya kuongeza maji hayo, sasa sabuni yetu inakuwa ni tayari kwa ajili ya matumizi. Kama unavyoona, hii ndio sabuni yetu tuliyoitengeneza siku hii ya leo. Kama unavyoiona ni nzuri kutumika. Sabuni hii inaweza kutumika sehemu mbalimbali, yani ni multipurpose, isipokuwa haiwezi ikatumika kusafishia choo, kwa sababu kifaa mojawapo cha kutengeneza sabuni ya kusafishia choo ya maji ni kuweka formalin ambayo inasaidia kuondoa bakteria na mavirus ambayo yapo chooni. Lakini hii sabuni inaweza kutumika kuoshea mikono, kuoshea vyombo na vingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe, kulike na kufollow katika channel yetu ya Visiga Online. Tumsifu Yesu Kristo.